Mfano katika kata X ambayo siwezi kuizungumza, ambayo mtoto alikuwa ametelekezwa, mama yake ni mlemavu wa akili, lakini pia baba yake ni mlevi sana na amefaulu masomo ya kwenda kidato cha kwanza, lakini baba akawa anataka kumfanyia ukatili kwa kumwingilia mwanaye wa kuzaa, kwa maana ya kutaka kumfanyia vitendo vya kingono.
Mtoto unaweza ukamlea ukamwambia, mwanangu, naomba ujiepushe na makundi ambayo hayafai. Pia unaweza ukamwelekeza, mwanangu, naomba usome vizuri, unaenda shuleni, ukisha toka kule shuleni, ukifika nyumbani, ingia darasani, chukua daftari, jikumbushe.
Jinsi ya kuwajibika kwa malezi na makuzi ya watoto. Mimi nikiwa kama mwenyekiti wa serikali, tunapata taarifa nyingi kutoka sehemu mbalimbali kulingana na majanga haya hasa ya ukatili.
Tuangalie wajibu wako wewe kama mzazi katika familia yako ni upi kuhakikisha kwamba huyu mtoto hafanyiwi ukatili. Karibu.
Wewe kama mzazi unatakiwa usimamie haki. Watoto wote wa kike na wa kiume wasimamie na uamue sawa. Mama na baba kama wazazi mnatakiwa msinyambulishe kwamba huyu ni wa kiume au huyu ni wa kike.
Sasa wale watu wakitupa taarifa tunachukua hatua za makusudi. Kwa mfano katika kata X ambayo siwezi kuizungumza, ambayo mtoto alikuwa ametelekezwa, mama yake ni mlemavu wa akili, lakini pia baba yake ni mlevi sana na amefaulu masomo ya kwenda kidato cha kwanza, lakini baba akawa anataka kumfanyia ukatili kwa kumwingilia mwanaye wa kuzaa, kwa maana ya kutaka kumfanyia vitendo vya kingono. Sasa tulipopata taarifa hiyo kupitia vikundi vya malezi chanya, tulichukua hatua za mara moja za kufika pale kuangalia situation imekaaje, lakini pia tukafanya jitihada za kumhamisha yule mtoto kutoka katika shule aliyokuwa amefaulu kwenda shule ya day na kwenda shule ya bweni. Ndugu mtangazaji, kwa majina naitwa Gabriel Zakaria Mirombese kutoka Ofisi ya Maendeleo ya Jamii, Halmashauri ya Mji wa Kasulu. Kwa ujumla Halmashauri ya Mji wa Kasulu iko kwenye harakati na kuhamasisha jamii kuzuia matendo ya ukatili wa kijinsia hususan kwa kina mama na watoto katika jamii zetu, bila kuwasahau kina baba, kwa sababu tafiti zinaonyesha kwamba watu wengi katika jamii wanabaki ni wajane kuliko wagane. Tafsiri yake ni nini? Wababa wengi wanatangulia mbele ya haki ukilinganisha na wakina mama. Sasa sababu mojawapo ambayo inapelekea mambo kama hayo ni kwamba wababa wanakumbana na vitendo vya ukatili wa kijinsia katika familia zao na kaya zao, lakini wanakuwa si wepesi wa kuzungumza mbele ya jamii yale yanayowasibu. Mwisho wa siku wanatengeneza misongo ya mawazo ndani ya miili yao ambayo inazalisha sumu, na mwisho wa siku wanaweza kujikuta wanapata madhara yanayopelekea vifo na hivyo kuwaacha wamama wengi ni wajane. Hivyo Halmashauri ya Mji wa Kasulu kupitia mifumo ambayo imeiweka, mifumo ya kijamii kwa maana ya vikundi vya malezi chanya, vituo vya taarifa na maarifa ambavyo tunashirikiana na wadau wenzetu wa TGNP, kuihamasisha jamii kufunguka juu ya matendo ya ukatili yanayoendelea ndani ya jamii dhidi ya wanawake, dhidi ya watoto na dhidi ya wababa. Ili tukifunguka namna hiyo, basi jamii iweze kuhamasishana yenyewe kwa yenyewe na kurekebishana, kushauriana namna bora ya kuzuia matendo hayo katika jamii.
Jina langu naitwa Philemon Mnuni Nzeba Itona, ni mwenyeji wa kata ya Nyansha. Ndugu wazazi, ambacho nitaka kukiongea tu ni kwamba sisi wazazi, Mwenyezi Mungu ametuambia sisi ni miungu, na Mungu anapokuwa amekujalia unaumba mtoto, yani wewe na mkeo unaumba mtoto, hiyo ni zawadi, ni sehemu mojawapo ya utumishi. Kwa hiyo basi mtoto, ndugu zangu, anapokuwa amezaliwa, anazaliwa ni karatasi nyeupe. Sasa inategemeana wewe mzazi, hiyo karatasi utaandika kitu gani? Ukiandika kitu kibaya ataishi vibaya, atapoteza ndoto zake, na kwa Mwenyezi Mungu umekosea, inabidi uhukumiwe. Ndugu zanguni, tuwaambiane ukweli, unyanyasaji hautakiwi, na ndio maana Mungu amesema kwamba sote tupendane. Hakuna kupenda mtoto wa kiume wala wa kike, wote ni ndugu wa moja. Sasa basi, wajibu wetu sisi wazazi inabidi tuishi kwa utaratibu huo ili tumpendezeshe Mungu, la sivyo mtoto atapoteza ndoto zake za baadaye za kuishi kwa sababu mnamtendea vibaya. Ukiishi vibaya na watoto wako wataishi vibaya. Tutakurudisha kwenye kitabu kimoja cha Mwanzo kwamba ng'ombe huzaa ng'ombe, ambapo sisi kupitia katika shirika letu ile la TGNP inashauriwa kwamba mtoto lazima alindwe, asomeshwe, haki zake zote apewe, na hilo ni neno la Mungu.
Basi ndugu zanguni, mimi nafikiri tukiishi kwa jinsi hiyo tutakuwa tumemtumikia Mungu kwa njia moja au nyingine, kwa sababu kumtumikia Mungu sio kwenda mimbarani, isipokuwa utumishi wa Mungu unaanzia nyumbani.
Ukatili ambao nimeshashuhudia katika mtaa wangu ni mama mmoja wa kambo amewahi kumpiga mtoto wake wa mama mwingine. Kumbe baada ya kuwa amempiga pale, alimtegua baadhi ya viungo na kupelekea kwenda kutibiwa hospitali ya wilaya Kasulu. Lakini baada ya kufika eneo lile la tukio, niweza kumhoji mama, ndugu na jamaa, nikalazimika kuwatafuta kikundi cha TGNP mtandao kilichoko Katani pale Nyansha. Kwa hiyo baada ya kufika pale, tulichukua maelezo, tukaongozana nao mpaka kituo cha polisi. Kwa hiyo baada ya hapo tuliwasiliana na ustawi wa jamii na kuendelea utaratibu mwingine unaofaa.
Kwa majina naitwa Vesta Gervas Ngalaba, nimetokea kata ya Nyansha. Naomba kuongelea juu ya malezi na makuzi kwa watoto. Sisi kama wazazi tunatakiwa kuwa makini kwenye familia zetu katika kuwalea watoto wetu. Tuangalie kati ya baba na mama, maana kuna wamama wengine unakuta anaweza akamwambia mtoto kama amefanya kosa fulani, amefanya hilo kosa, subiri baba yako akija tamwambia. Usiseme kwamba subiri baba yako akija nitamwambia. Maana yake hapo unamjengea mazingira mabaya yule mtoto na yule baba. Cha msingi wewe kama mama fanya maamuzi tu yoyote yale ambayo yanahusiana. Kama ni kumuonya huyo mtoto, muonye. Sio kwamba useme kwamba subiri baba yako akija nitamwambia. Maana yake unaposema kwamba subiri baba yako akija nitamwambia, unamjengea mazingira mabaya kati ya yule baba na yule mtoto. Aonekane yule mtoto yani amuone baba ni mbaya au baba ni mkorofi. Kwa hiyo cha msingi tu wewe fanya maamuzi ambayo unayaweza. Kama ni kumwadhibu yule mtoto, adhabu inayofanana naye, lakini usimwadhibu adhabu, usimpe adhabu ambayo haifanani naye.
Naitwa William Baseka, mratibu wa vituo vya taarifa na maarifa ndani ya wilaya yetu ya Kasulu. Awali ya yote nitangulie kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini niwashukuru watu wa TGNP mtandao kwa kushirikiana na shirika la idadi ya watu duniani UNFPA kwa mchango wao mkubwa ambao wameweza kufanikisha kufikisha elimu mbalimbali za kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake, watoto na akina baba ndani ya halmashauri yetu ya mji wa Kasulu, mkoa wetu wa Kigoma na mikoa iliyoko jirani. Niendelee na kushukuru kwa kusema kwamba tumewasilisha mada mbalimbali ndani ya siku hizi tano ambazo zote zimekuwa zikijikita katika masuala ya kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia. Kwa mfano, katika mada ambayo leo tunaenda kumaliza nayo ni mada iliyokuwa inahusiana na wajibu wa mzazi katika malezi na makuzi ya mtoto. Tumezungumzia hiyo mada kulingana na hali ilivyo ndani ya mji wetu wa Kasulu au ndani ya mkoa wetu wa Kigoma. Wazazi tumejisahau kutimiza majukumu yetu, tunatoa au kutimiza majukumu katika misingi ya kiubaguzi kwa kuamini kwamba yupo bora na ambaye sio bora, jambo ambalo linapelekea watoto wetu kuendelea kuwa na misongo ya mawazo, hali inayopelekea kufanya vibaya katika masuala ya shule. Kwa mfano, tumezungumzia habari za haki za watoto ikiwa ni pamoja na haki za kupata elimu, haki za kutibiwa, haki za kujieleza, haki za kushirikishwa, haki ya kucheza na mambo mbalimbali kadha wa kadhaa ambayo mzazi akiyatimiza hayo basi inapelekea mtoto naye kukua katika mazingira ambayo ni mazuri. Tumeendelea kushuhudia vitendo vingi vya kiukatili ambavyo wamekuwa wakifanyia watoto, kwa mfano vitendo vya kipigo, vitendo vya kutelekezwa. Yaani nafikia mzazi unampiga mtoto kipigo cha mbwa mwitu ambacho hakilingani na uwezo wake, vipigo vya kuwachoma moto, vipigo vya kuwapiga kwa kutumia vitu vya ncha kali, jambo ambalo limekuwa likiathiri watoto wetu, hali ambayo inazorotesha maendeleo yao ya shule hata kiafya zaidi.